Karibu kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunachunguza uzito wa malezi bora kwa msingi wa upendo, uelewa na hekima. Katika jamii nyingi duniani, jina la mtoto si tu utambulisho, bali ni baraka, ombi na ujumbe wa maisha yake. Leo tunakuletea majina yanayobeba maana ya upendo, majina yanayoakisi moyo wa malezi, hisia na matumaini ya mzazi kwa mtoto wake. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya jamii nzima. Unaweza kama unataka ushauri, labda unataka kujua kuhusu jina lako au maana ya jina la mtoto wako ambalo hatukulitaja hapa kwenye haya majina tunayozungumzia, basi unaweza ukatupigia simu au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Pia unaruhusiwa kutuma ujumbe huku huku YouTube na unauliza na utapata majibu wakati huo huo. Karibu sasa twende tukaanze kuangalia majina yanayobeba maana ya upendo. Karibu na tuanze. Jina la kwanza ni Amani. Amani ni jina la Kiswahili ambalo maana yake ni upendo unaojikita katika utulivu na maelewano. Hapa tukiangalia maelezo ya kitaalamu yanayoonyesha kwamba Amani ni jina la upendo. Tafiti za malezi kutoka UNICEF za mwaka 2021 zinaonyesha watoto wanaokuwa katika mazingira ya amani huwa na uwezo mkubwa wa kihemko ambao tunasema ni emotional intelligence. Na hili jina Amani asili yake ni kutoka katika lugha ya Kiswahili ambapo linatumika sana Afrika Mashariki. Jina la pili ni Karima. Karima hili ni jina la Kiarabu. Maana ya jina hili maana yake ni mwingi wa huruma, mwenye mapenzi mema. Tukiangalia asili ya hili jina, hili jina limetoka katika asili ya Kiarabu. Mara nyingi hutumika sana katika jamii za Kiislamu. Tukiangalia ushahidi sasa wa kitaalamu kutokana na hili jina Karima, maana yake kulingana na Dr. Yasini Kwadhi, jina hili linahusiana na sifa ya rahma, yani ambayo tunasema ni rehema, ambayo ni msingi wa malezi bora katika dini na utamaduni wa Kiarabu. Jina la tatu ni Pendo. Pendo ni jina la Kiswahili. Tukiangalia maana ya hili jina ni mapenzi ya dhati. Maelezo ya kitaalamu hapa, jina hili linajenga utambulisho chanya wa kijinsia kwa wasichana, linaongeza kujithamini ambao hii tunasema ni self worth. Mara nyingi katika matumizi yake linapendwa sana Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya mara nyingi ndio utakuta hili jina la Pendo, kwa sababu pia hili jina ni jina la Kiswahili na ukiangalia Tanzania na Kenya wengi wanapenda kutumia pia Kiswahili. Jina la nne ni Amara. Amara ni jina la Kihindi, Kigiriki na Kiafrika. Wengi wanaotumia Amara unakuta ni Wahindi, Wagiriki au Waafrika. Tukiangalia maana ya hili jina, Amara maana yake ni mwingi wa neema na upendo usiokoma. Asili ya jina hili kama nilivyosema lina asili nyingi kama nilivyosema Kigiriki ambapo hapa inatumika eteno, Kihindi inatumika immortal na Kiafrika wengi wanatumia kama grace. Tafiti tunaweza tukaangalia hapa utafiti uliofanyika kwenye tafiti linahusishwa sana na utu na heshima, ambapo hii ni nguzo kuu za malezi chanya, ambayo hii tunaita ni Positive Parenting Alliance, ambayo huu utafiti ulifanyika mwaka 2022. Jina namba 5 ni Thabiti. Thabiti ni jina la asili ya Kiswahili. Hili jina maana yake ni imara katika upendo au msimamo na uaminifu. Uthibitisho wa kitaalamu kuhusu hili jina, watoto wenye majina yenye maana ya uthabiti hukua na tabia ya kujiamini. Huu uthibitisho tunaupata wapi basi? Tunaupata kutoka Resilience Theory Ungal ya mwaka 2011. Ndio walifanya utafiti na kugundua kwamba watoto wenye majina yenye maana ya uthabiti hukua na tabia ya kujiamini. Jina la sita ni Habibu. Habibu au Habiba ni majina ya Kiarabu.
Maana ya haya majina, maana yake Habibu inaendana na Habiba. Haya ni majina ya Kiarabu ambayo maana yake ni mpenzi au kipenzi, ambapo hili jina linatoka katika lugha ya Kiarabu. Tukiangalia maelezo ya kitaalamu kwenye hili jina, jina hili huchochea uhusiano wa karibu kati ya mtoto na mzazi. Hapa tunaangalia msingi wake unapatikana katika msingi wa attachment theory wa Bowlby wa mwaka 1969. Jina la saba ni Agape. Maana ya hili jina ni upendo wa Mungu usio na masharti. Asili ya hili jina ni Kigiriki, linatumiwa sana katika Agano Jipya. Tuangalie ushahidi wa kibiblia unasema kwamba yeye asiye na upendo hamjui Mungu kwa sababu Mungu ni upendo. Ushahidi mwingine tutaupata Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8. Maana ya kimaisha kwenye hili jina. Jina hili linaakisi upendo wa Mungu kwa wanadamu, upendo unaotoka kwa Mungu pekee. Mtoto mwenye jina hili hubeba ujumbe wa kiroho, wa huruma, msamaha na neema. Jina la nane ni Yohana au tunasema John. Maana ya hili jina, Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye upendo wa kweli. Asili ya hili jina ni Kiebrania, ambapo kwenye Kiebrania wanaita Yohana. Ushahidi wa kibiblia kwenye hili jina, Yohana Mbatizaji na Yohana Mwanafunzi ni mashuhuri sana katika Biblia. Injili ya Yohana imejaa ujumbe wa upendo ambao unasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ambapo ushahidi kabisa tunaupata Yohana 3:16. Maana ya kimaisha kwenye hili jina, mtoto anayebeba jina hili anahusishwa na utume, uaminifu na uzito wa kiroho. Jina la tisa ni Grace, ambayo kwa Kiswahili ni neema. Maana ya hili jina, neema ya Mungu au upendo usiostahiliwa. Asili ya hili jina ni Kiingereza kutoka kwa neno la Kilatini gratia. Ushahidi wa kibiblia kwenye hili jina tunaweza tukaangalia neno linasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambapo hii tunaipata Waefeso 2:8. Maana ya kimaisha tunaweza tukaangalia kwamba neema ni upendo unaoshuka kutoka kwa Mungu bila malipo. Jina hili humfundisha mtoto kujua kuwa anapendwa bila masharti. Jina la 10 ni Theophilus. Hii Theophilus maana yake mpendwa wa Mungu. Asili ya hili jina ni Kigiriki ambapo hii inasema Theo ambao ni Mungu, tukijumlisha Philos ambao ni rafiki au upendo. Ushahidi wa kibiblia kwenye hili jina tutaupata Luka 1:3 na Matendo ya Mitume 1:1, ambapo inasema vyote vimeandikwa kwa mtu aitwaye Theophilus. Maana ya kimaisha kwenye hili jina. Jina hili linabeba utambulisho wa mtu ambaye Mungu anamthamini na kumpenda, mfano wa mwana aliye karibu na Mungu. Majina tunayowapa watoto wetu ni ahadi. Ni sauti ya moyo wa mzazi kwa mtoto. Tunapowapa watoto wetu majina yanayobeba maana ya upendo, tunawapatia msingi wa maisha yenye utu, huruma na matumaini. Moyo wa malezi haujengwi kwa vitu, bali kwa upendo unaoonekana hata kwenye jina. Je, wewe unapenda jina gani zaidi au unalo jina jingine la upendo? Tufahamishe kwenye comments. Usisahau kusubscribe ili tuendelee kukuletea maudhui yenye kugusa moyo. Kwa content zaidi za malezi yenye kugusa moyo, comment jina gani limekugusa zaidi, pia share kwa mzazi au mlezi mwingine anayehitaji msukumo wa upendo. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Tuendelee kuwalea watoto wetu kwa upendo, kwa urafiki, kwa neema na kwa rehema. Mungu akitusimamia katika malezi ya watoto wetu, huku tukiomba bila kukoma. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Mungu mwema akubariki sana. Asante.